Empowerment. Asante.
Haya, kama unaniona niinue mkono. Mungu ni mwema na kila wakati. Your Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Wamalwa, waheshimiwa ambao mko hapa, viongozi ambao mko hapo wa kanisa mkiongozwa na Bwana Dio na waumini wa kanisa la Salvation Army. Leo tumekuja hapa kuja kushiriki na nyinyi, tuombe na nyinyi. Na mimi nataka nikwambie Your Excellency, hili kanisa nimekuwa na uhusiano na hao na nimeona mipango yao vile inakuwa. Pale Athi River tuko na ile inaitwa Salvation Army Citadel, na wamenituma salamu zao nikikuja hapa. Mumezipokea? Na shughuli zao zinakuanga na utaratibu. Mpaka March tulikuwa na ile mnaita self denial. Sasa kutoka April, May, June tutakuwa na utoaji wa kina mama, au sio? Si ni ushirika wa kina mama unatolewa sasa, na pia ya wanaume. Alafu tufikapo Oktoba tutakuwa na ile inaitwa harvest. Alafu Disemba tutakuwa na nini? Maneno ya Krismasi, si ndio? Kwa hivyo nimekuwa nawafuatilia kwa karibu, tumekuwa marafiki sana, na kutoka zamani pale headquarter tulikuanga na ushirikiano na nyinyi, tunafanya biashara na nyinyi, maneno ya kompyuta, na ndio nimekuwa wa karibu sana na nyinyi. Na leo nilipoambiwa na my party leader anakuja hapa, mimi nilikuwa mstari wa mbele, nikasema nakuja nichangie, nione hiyo kanisa imejengwa, ndio injili nini ifanye nini. Na sasa Mheshimiwa Nyenze alinitangulia. I always love singing that song, I'm a soldier in the army. Kwa sababu imeimbwa, sitarudia. But I want to encourage you, Salvation Army, kwamba wakati ni huu ambao lazima nyinyi msimame mbele kama kanisa, muonyeshe Wakenya mwelekeo. Na somo la leo ilikuwa ya maana sana. Tukaambiwa amani, amini na ukuwe na nini? Na imani. Si tuliambiwa hivyo? Wewe uko na imani? Pia Mswahili akasema hata ukifunika moto na blanketi lazima moto itafanya nini? Bwana Dio, tulipokuwa tunatoa hapa, nilikuwa naona MC anaita watu wakuje watoe, naona wanakaa. Na mimi nikaelewa mifuko yao iko na shimo. Na sio wao wametoa hiyo shimo, sio wao wametoboa hiyo shimo, iko kitu imetoboa nini hiyo shimo. Ukiangalia payslip ya hao imetoboka na ndio imetoboa mifuko ya hao. Na kwa hivyo leo nimekuja kusimama hapa nikiwahimiza, hata tukifunika moto na blanketi lazima moto ifanye nini? Na kama unaamini na uko na imani, ndio tumetembea hapa kama wanasiasa, kwa sababu Biblia inatuambia lazima tuheshimu nini? Viongozi. Si hata viongozi wa siasa ni viongozi. Kwa hivyo, kwa heshima yote ambayo tunapatia kanisa, mimi naelewa lazima nyumba ya Mungu ipewe heshima. Walakini hata nikiwa Citadel nawaambianga mbele sio sawa kwa sasa. Na ndio naona tumeungana na hawa viongozi tukuje tuelimishe Wakenya kwamba hiyo mifuko yenu imetoboka. Kuwa na imani, amini kwamba hapa iko viongozi ambao wanatuonea mbali. Na mimi nasimama hapo nikisema, wewe Mkenya, time to pretend is not there anymore. We must all rise up na tuseme mauaji yametosha, ufisadi umetosha, na sasa lazima tutembee njia moja ya kusema tunataka serikali ambayo ina believe in its citizens and it must stand for the Kenyan people. We must go to that real Canaan ambayo tunatafuta 2027. Kwa hayo machache, Salvation Army, mnanituma tena salamu zenu nikipeleka Citadel Athi River. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Makau, kabla sijamwita Mheshimiwa Senator ambaye atamwalika.